Naam, kama ilivyo ada yetu ni siku ya Jumanne na kila Jumanne tunayo makala ya afya kwa ajili ya kukuelimisha kuhusu mambo mbalimbali yanaendelea katika sekta hiyo ya afya. Katika makala yetu basi hivi leo tunakuarifu kuwa ugonjwa wa chikungunya ni homa inayosababishwa na mbu na humpa mgonjwa maumivu makali ya viungo. Ugonjwa huu ulifahamika kwa mara ya kwanza kusini mwa Tanzania mwaka 1952 na sasa umeenea katika mataifa mengi ya Africa na ulimwenguni kulingana na Shirika la Afya Duniani WHO. Huko Kenya, watafiti wa magonjwa wamebaini kuwa chikungunya ni kati ya magonjwa yaliyopuuzwa. Amina Chombo kutoka Mombasa anatuarifu zaidi.
Chikungunya ni homa inayosababishwa na mbu jike. Mbu huyu husambaza homa hii nyakati za mchana, tofauti na yule anayesambaza malaria. Na licha ya homa hii kugundulika zaidi ya miaka 60 iliyopita, chikungunya haijatiliwa maanani kama ilivyo kwa magonjwa mengine yanayosababishwa na virusi. Ripoti ya utafiti wa madaktari katika taasisi ya Kemri Wellcome Trust huko Kilifi, Kenya, wakiongozwa na Daktari Doris Nyamwaya, inaonyesha kuwa maambukizi ya virusi vya chikungunya ni makubwa kuliko maambukizi ya malaria ya ubongo na homa ya uti wa mgongo miongoni mwa watoto waliolazwa wakiwa na matatizo ya neva.
Utafiti uliofanywa Tanzania ambapo waliangazia kiini cha wale watoto wanakuja hospitalini wakiwa na joto jingi mwilini, walipata kwamba 60% ambao waliambiwa walikuwa na malaria ni 10% peke yake ambao walikuwa na malaria. Baadhi yao wengi walikuwa na chikungunya ambao hawakuwa wameandikwa kuwa ni chikungunya.
Kundi hilo la watafiti walilenga hospitali ya rufaa katika jimbo la Kilifi, pwani ya Kenya, kati ya mwaka 2014 na 2018, ambapo zaidi ya watoto 18,000 walio chini ya umri wa miaka 16 walilazwa, huku zaidi ya watoto 4,000 wakifanyiwa upasuaji mdogo kupunguza maji kwenye uti wa mgongo kwa kuwa walikuwa na dalili za matatizo ya neva. Daktari Nyamwaya, ambaye ni msomi wa shahada ya uzamifu katika masuala ya utafiti wa magonjwa katika chuo kikuu cha Oxford, Uingereza, anaelezea kwamba ukosefu wa vifaa vya kupima na kutambua kirusi cha chikungunya ni miongoni mwa changamoto za kukabiliana na ugonjwa huo.
Kama mtoto ako na chikungunya na ametibiwa, tuseme amepewa madawa za malaria ama antibiotics, hivyo itakuwa imemdhuru, manake anaweza develop ile kitu inaitwa antibiotic resistance. Anapewa antibiotics na hakuhitaji hizo antibiotics, manake haikuwa ugonjwa ambayo angepewa hiyo dawa. Ama kumpea dawa za malaria ambazo zingetumika kwa mgonjwa wa malaria. Sasa kwa mtoto utakuwa umemdhuru kwa kumpea dawa yenye sio. Alafu ya pili ni kuangalia kama mtoto alikuwa na chikungunya, baadaye inaweza kuja ika affect neurocognitive development. Yaani ubongo wake unakuwa polepole ama unaathirika, na hata asilimia ingine unapata wanakufa. Na baadaye tumepata maripoti ya wale wamegunduliwa walikufa kutoka kwa chikungunya wakati wa postmortem.
Ikilinganishwa na homa ya COVID-19 ambayo tayari ina chanjo, chikungunya haina tiba wala chanjo, japo kuna mapendekezo ya chanjo ambazo bado hazijafanyiwa utafiti wa kutosha. Ni hivi karibuni ambapo idara ya afya ya umma Mombasa iliwaonya Wakenya kuhusu mlipuko wa homa ya chikungunya na ile ya dengu ambazo zina dalili sawa. Pauline Odinga, afisa wa afya jimbo la Mombasa, amewahimiza wakazi kukabiliana na mazalia ya mbu.
Kwa hivyo tunahimiza watu wapige dawa kule ndani, watu wavae nguo za kufunika miguu, watumie mosquito repellents za kufunika mikono. Lakini kando na hayo, tuhakikishe mazingira yetu ni safi. Mojawapo, tutoe yale maji ambayo zinakusanyika kule mtaani ambazo zinaweka mazingira bora ya mosquito kuzaana ama umbu kuzaana.
Kutokuwepo kwa data za maambukizi pamoja na matibabu kuhusu ugonjwa wa chikungunya kumechangia mataifa mengi barani Africa pamoja na Shirika la Afya Ulimwenguni kukosa kushughulikia ugonjwa huu licha ya kuwa na athari katika afya ya ubongo. Amina Chombo, VOA, Kemri, Kilifi.